Ile damu aliyoimwaga akitahiriwa siku ya 8, kazi yake ni kutuondoa katika mambo nini? Hiyo sauti haijitoshezi. Umesema inatuondoa katika mambo gani? Mambo gani? Nisaidie kusema haleluya. Ikisha tuondoa, kuna damu ya pili inatoka kwa Yesu. Sema ni damu gani hiyo? Damu ya pili inatoka kwa Yesu ni ile inayotoka akiwa katika bustani ya Getsemani alipokuwa anaomba, halafu damu yake, jasho lake likageuka kwa nini? Matone ya damu, na ile damu ikadondoka kwenye bustani ya Getsemani. Na kumbuka, labda niwape faida. Yesu, Adamu wa kwanza alitenda dhambi akiwa katika bustani ya Edeni na akafukuzwa katika bustani ya Edeni. Kristo alipokuja, damu ya kwanza aliyoitoa ni ya kutahiriwa ili kututoa katika agano la mambo ya kwanza, sawa sawa, la mambo ya asili. Alafu sasa damu ya pili ni damu ambayo inaturudisha bustanini. Ndio maana anaimwaga akiwa katika bustani ya Edeni, kwa sababu hapo ndipo Adamu wa kwanza alipopotezea identity. Kwa hiyo identification zetu ama utambulisho wetu kwamba sisi ni wana wa Mungu hauwezi kurejea kama hakuna damu inayotutambulisha. Kwa damu ya bustanini Getsemani ndio inayotutambulisha, inaturudisha kwenye ile original identification, kwamba sasa tunaweza kutambulika kwamba sisi ni uzao wa Mungu kwa njia ya damu, na kwamba tunaruhusiwa kula matunda ya bustanini bila kusweti. Ile damu ya bustanini Edeni inavunja laana ya kula kwa jasho, inavunja laana ya kula kwa jasho. Laana ya kula kwa jasho haishughulikiwi na kingine, haishughulikiwi na by working hard. Kuna watu wanafanya kazi ngumu, wanabeba mizigo mizito na kibanda hata cha chumba kimoja hana, anasweti mpaka mabega yameota sumu kwa kubeba vitu vizito na hana chochote, sababu hana akili njema inayomwambia kwamba tunashinda laana ya kula kwa jasho kwa kuruhusu ile damu iliyomwagika pale bustanini Edeni, pale bustanini Getsemani, sababu ile damu ya bustanini Getsemani ndio inaturudisha kwenye nafasi yetu ya bustanini ili tule matunda ambayo tumepewa na Bwana. Kwa kila anayeishi katika nguvu ya ile damu ya bustanini Getsemani anao uwezo wa kula bila kusweti, anafanya kazi kidogo anapata sana. I came to talk to you kwa sababu sio yeye, ni damu ya Getsemani inanena kula vizuri, inanena kulala vyema, inanena your identification, kwamba utambulisho wako halisi unakurudia. Hapo mwanzo, kabla ya damu, ulikuwa unatambulikana kama mtu aliyelaaniwa, kama mtu ambaye hawezi kulima kabuna, kama mtu ambaye hawezi beba mimba kazaa, kama mtu ambaye hawezi kufanya chochote kikafanikiwa. Lakini Yesu Kristo akaomba mwili mzima, jasho ikaisha. Unajua watu wanasema damu, jasho libadilika kuwa damu. Sio kweli. Maji yote yalitoka mwilini, yalipoisha damu ikaanza kutoka. Ilipotoka ile damu ilitokea katika bustani ya Edeni ili ilichukua mimi na Nzura inirudishe katika bustani niweze kula vile ambavyo Mungu ameniamuru kula. Ndio maana Isaya 62 anasema yeyote aliye mgeni aliyekuwa anakula divai na kula zabibu zako na kula ngano yako isivyo halali, hata kula tena ngano yako, hata kula tena zabibu yako, wala hawatakunywa tena divai yako, kwa sababu ile damu ya Getsemani inakurudisha kula ngano yako, kula mikate yako, kunywa divai yako, ile ndio inakurudisha kula vya. Haleluya. Mtu mmoja nisaidie kusema amen. Ya Getsemani inaturudisha. Hiyo ilikuwa ni damu ya Yesu namba 2. Niendelee ama mmeshaelewa? Niendelee ama nitaelewa? Agano la Ibrahim mpaka hapo inaonyesha ilikuwa haliwezi kuturudisha kwenye bustani. Si ilikuwa ni damu moja tu na inayodili na mambo ya wapi? Ya asili. Na yenyewe ilikuwa inatoka kwenye miili yetu wenyewe.
Getsemani inaturudisha kule. Damu ya tatu mnaijua? Isaya 50 na ngapi? 53. Anasema kule mstari wa 5, alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alijeruhiwa kwa nini? Kwa makosa yetu. That's what the Bible says. Kwamba alijeruhiwa kwa makosa yetu. Manake kila mwenye kosa, kosa haliondoki mpaka ile damu ya majeraha ya Yesu imehusika katika maisha aliyefanya kosa. Kwa damu ya majeraha linafuta makosa. Namba 4, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Michubuko ilitoa damu, na ile damu ya Kristo ilikuwa inadili na maovu ya aina yote. Ndio maana baada ya ile damu asikuhukumu mtu kwa maovu ya nyuma, sababu damu ile inaondoa. Endelea nisiendelee? Damu namba 5, alipigwa mijeledi 39, na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa shetani, leta mlipuko wa magonjwa unavyoweza. Nina damu 39 za magonjwa. Kwa ikija kansa, damu ya mjeledi mmoja inapiga kansa. Kija kisukari, damu ya mjeledi wa pili inapiga kisukari. Kija presha, damu ya mjeledi wa tatu inapiga presha. Kija malaria, damu ya mjeledi wa nne inapiga malaria. Hakuna ugonjwa unaweza ukaingia ndani ya Mwebrania ambaye ameielewa vizuri agano lake na anaijua ishara ya agano lake. Hayuko shetani mwenye kusimama mbele ya mwana wa agano ambaye amejua ishara ya agano lake, ambaye anaweza kusucceed kwa kupigwa kwake. Biblia haisemi tutapona. Biblia inasema tumefanyaje? Tumepona. Naenda damu ya sita, wakachukua taji ya miiba wakamvalisha kichwani. Unaona damu ya Ibrahim ilikuwa ni moja tu, si mmeiona? Na ya tohara. Hapa tunazo ngapi ya ngapi? Zote zinatoka kwenye mwili wa nani? Yesu. Ndio maana shida si wewe kuita damu ya Yesu, ni damu ipi unaita, kwa sababu wengine hata maarifa ya kuapply damu ya Yesu hamna. Damu ya Yesu nitetee ipi? Kwa kesi ipi? Na kila kesi na damu yake. Umepoteza your identity, damu ya Getsemani. Mambo ya mila na desturi, mizimu ya mababu na mabibi, damu ya tohara. Sijui nimetosha. Hii ya sita mpaka ya mwisho tutamalizia next time. Sababu mlipokaa hamnitii moyo. Na hamuonyeshi kama mnataka. Niendelee nikomea. Damu ya sita, walichukua taji ya miiba. Ile taji ya miiba kwenye kichwa walipiga mpaka ile mishipa ya ufahamu. Wakaitoboa ili ile damu pia itoke, kuzibua ufahamu wa mtu fulani. Sijui nikomea hapa. Ndio maana huwezi kushindwa kuona, sababu hata ile mishipa yenyewe inaenda kwenye macho walitoboa ili ile damu ya ile mishipa iwape macho yako uzima. Sijui nikomea hapa. Naendelea. Mnasema kichwa kina milango mitano ya fahamu. Tuanze kuhesabu. Kwanza macho. Mmesema kazi ya macho kuona. Ile damu ya Kristo ilichokuwa inafanya walipopigilia ile taji. Unajua ukimwangalia Yesu ni kama walikuwa wanamtesa, lakini walikuwa hawajui kama ndo wanatupa faida, wanatuleta pazuri. Na washukuru wote walioweka ile taji ya miiba kwenye kichwa cha Yesu na kupigilia bila huruma, maana ungemhurumia tusingepona. Mtu mwingine anasema ametenda dhambi kushukuru. Ni shukrani. Mungu mwenyewe aliruhusu. Sasa niko salama. Mungu aliruhusu kwa sababu moja, alijua nahitaji ile damu ili niweze kuipata inisaidie. Na Yesu alisaini ile contract ya kwamba naenda kufa ili niwalete hawa watu kwako tena. I said kwa baba yake. Sasa angetimiaje bila watu wa kufanya hiyo shughuli? Sasa ngoja nikuonyeshe. Ngoja, huyu ndo at least mishipa yake tena kanyoa, njoo. Ndio inaonekana vizuri. Unaona huyu Ruvanda amenyoa vyema. Sasa ya kwake inaonekana mishipa imesimama. Sasa walipopigilia ile taji iliingizwa ndani ndani katika kichwa kizima, Kwa hiyo ikapasua zile nerves, zile mishipa. Ile mishipa, kwa sababu damu si inapita katika ile mishipa, kwa ile damu ikaanza kutoka katika mishipa yote muhimu iliyokuwa kwenye kichwa cha Yesu. Sasa ile damu, angalia ilichofanya, haikwenda juu, sababu juu hawahitaji wokovu wala ukombozi. Sijui ni ubiri. Sijui mnanielewa eh? Mbinguni hawahitaji wokovu wala ukombozi. Kwa ile damu haikwenda juu. Ilichofanya, wakitoboa ile damu ikaanza kuchuruzika, inaingia kwenye masikio, kuponya masikio ili aweze kusikia vyema habari zote njema. Ikashuka kwenye macho, macho yake yaone vyema. Ikaja kwenye pua, awe na sensitivity yake, hisia zake zikombolewe, awe ni mtu ambaye hata kama mambo hayajawa bayana in the physical, anaweza kusense kuna kazi inakuja, ile sensitivity ya ndani. Halafu kinywa, ikaja ile damu kwenye kinywa, ikaingia kukomboa ulimi na kinywa, ili kwamba kauli zote za kinywa chake ziweze kuwa kauli ambazo hazizuiliki. Ile damu ikashuka kwenye uti wa mgongo kukomboa system ya ufahamu. Ndio maana kwa Mwebrania anayejua vizuri application ya damu ya kichwa cha tai, ya damu ya kichwa cha Yesu, ni ngumu kufeli mtihani. Yaani una uwezo ukaingia darasani mara moja, ukaingia, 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 au baadaye ukifanya review, ukisoma kila unachosoma kinakaa. Au ukiingia kwenye kichumba cha mtihani unashangaa meno ilivyo sharp, unakumbuka, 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 sababu kuna damu inanena kwamba wewe sio mkia bali ni kichwa. Kwa hiyo ile damu ya Kristo inatufanya tuwe vichwa katika kila jambo. Utakuwa kichwa kwa damu ya kichwa katika biashara, utakuwa kichwa kwa damu ya kichwa katika ajira yako, utakuwa kichwa kwa habari ya mahusiano kwa damu ya kichwa ya Yesu Kristo. Kwa ile damu ya Kristo inakufanya kuwa kichwa katika kila jambo, sababu ni damu ya kichwa. Kwa unakuwa kichwa, na kichwa huwa kiko miguuni, kiko juu. Kwa kila ukienda watu watakuona, kwa sababu damu ya Kristo imekiweka kichwa chako juu. Somebody sema hallelujah. Damu ya ngapi hiyo? Nikomee hapo kwa leo. Naweka koma. Oh, nakuja zimebaki tatu za ajabu. Nitazimalizia next time kwa sasa mmechoka. Tumechoka. Nahisi kama haipo sana sasa. Sijui niwazidishie ama nikomee hapa. Niwape ya mwisho at least ya saba, hebu sema saba. Ndio maana damu ya 8 inahusiana na namba yetu 8. Si namba 8 tumesema ni mwanzo mpya. Nitakupa revelation. Damu ya saba ni ile damu walichukua mzima wakamweka juu ya msalaba. Afu mikono yake bila kuhurumia wakaipigilia msumari. Kazi ya ile damu ni kuvunja laana ya mikono. Ndio maana ile damu inaleta stability. Nini maana stability kwa Kiswahili? Ile damu ya mikono walipompigia Yesu mikono yake inaleta uimara katika mikono. Unakuwa na nguvu kushika vitu. Yaani mikono yako inakuwa na uwezo wa kuhold 10 milioni, 10 bilioni, trilioni. Unashika mihela kama hii ninayopewa sasa. Tena nimepewa dola za kutosha. Usikose dola na kutenga na upako wa Yesu. Upate tu shilingi kwa matumizi ya kawaida, ila kwenye biashara zako utembee na dola katika jina la Yesu. Hizi naweka huko. Bwana, makofi ya shukrani, haleluya. Ongeza tena makofi ya vigelegele, haleluya. Kunakuwa na stability. Anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mama niendelee. Nimekupa hii. Katika Kumbukumbu la Torati 28:8, nitaiamuru baraka kuja juu ya ghala zako. Hapo pia yake anasema chochote utakachoshika kwa mikono yako nitakibariki. Kwa ile damu sasa Ndio maana sisi watu wenye akili zetu timamu sema ehe. Asubuhi tukiamka tunachukua damu ya mkono tunageuza kuwa gloves na vaa. Nikishikana na wazushi wachawi, anaachia mkono wangu mwenyewe, sababu kuna radi inapiga, sababu mkono una damu ya Kristo. Kuna watu ni washenzi, wanafaa kufungiwa katika kisiwa kisichokuwa na maji wala umeme, na wafie huko wasirudi hewani. Watu wachawi ambao huenda kuzimu hata kwa wiki anaenda mara 6, halafu anajipaka vitu kwenye mikono